Kwa nini kubeba ujinga?
Bibi yako ako na mimba.
Siwezani na bibi na mabibi wa hivi jameni.
Bibi yako ako na mimba.
Si hakuna mimba eh.
Tumekupata kwa salon ukiambia huyu babe atengenezwe haraka, ati unamshika hadi mapaja unamwambia
Sasa mimi nilikuwa nauliza. Mimi nilikuwa naulizia si kushika mapaja.
si tumeona, si tumeona.
Ndio, bwanangu, huyu ni bwanangu.
Wewe na nyamaza juu ile kamutuko
Huyu
Ngoja, unajua
kwa
anapata bwana.
Una simu ndivyo unataka kutudanganya.
mimi sina simu. Simu nilikuwa nimeiacha kazini.
Una simu umecommunicate nani? Kazini, kwani kazini yako ni wapi?
Hata si kucommunicate. Mimi si kucommunicate. Sikwambia nilikuwa napita, mimi nikaona kuna saruni uni.
Uongea, so unataka kusema uongeangi na bibi yako?
Sasa bibi yangu naongea, sasa simu iko kwa job. Sasa lazima bibi, mimi sina.
Huyo ako na simu ama ana jueni wewe mliongea na yeye?
Kwani hatukuongea.
Alikuwa na simu, tumeongea na yeye na simu. Alikuwa na simu.
Mimi siko na simu mimi.
Sema tu kweli, ulikuwa na simu.
Siko na simu.
Ulikuwa na
Bebu, hebu toa
Sasa mbona
simu.
simu.
unaenda?
Sina simu.
Hebu toa simu.
Ndio
Ah ah.
Tumeongea na wewe tu saa hii.
nakwambia sina simu mimi.
Toa simu.
Acha kupotea, acha kupotea.
Sina simu. Hakuna simu, hakuna simu.
Si ndio hii?
Hata
Alikuwa na simu, hata
Si ndio hii simu?
Na si ndio hiyo?
kukataa.
Kwanza ako na simu mbili.
ukiangalia hakuna simu.
Actually ako na hata simu mbili.
Hmm?
Hebu toa simu.
Iko wapi simu?
Sina simu.
Toa simu. Lazima tutoe.
Amepeleka wapi?
Sina simu.
Lazima tutoe hiyo simu.
Hakuna simu.
Tupatie simu, acha kutuda.
Lazima tuitoe.
Si ni moja. Si actually ako na simu mbili. Mbona unatuambia?
Ako na simu.
Anadanganya juu hataki
Ah, sina simu
Leta, leta,
tuone.
kusema kweli.
Anadanganya juu
leta,
Ametoka tu
hataki tuone.
leta pia hiyo.
kunicall tu saa hii na anasema ana simu hadi.
Labda hii ni
Anapiga juu hataki tuone. Huyo
Ako na
ya jirani
mtoto,
simu hadi.
nataka kuleta.
huyo mtoto mwenye ana shida hapa kusema ana.
Si ndio hizi simu zako mbili?
Yes. Sina hizi simu.
Sina baby.
Unaona alikuwa na simu.
Hizi simu si ni zako?
Ah ah. Hizi ni zake.
Ah ah, ngoja ngoja.
Tena huyu mtu ni muongo.
Hizi simu si ni zako?
Hizi ni zake.
No, no, no.
Alikuwa na simu amenipigia tu saa hii.
Mister, simu ni zako ama si zako?
Simu zake. Wacha kusema hapo, wacha kujaribu kusema hapo, my friend.
Si simu ni yako simu.
Yes.
Ni yako.
Hii ni yake.
Si ni yako?
Ni yangu.
Zote mbili ni zako. Ngoja ngoja, wachana nazo.
Eh.
Hii ni ya kazini.
Hii ni ya kazini ama ni gani ya kazini?
Hii ni ya kazini, hii ni ya kazini.
Hii ni ya kazini.
Ah ah.
Leta hii.
Ah ah.
Wachana nayo.
No.
Hii kuna mambo private ya kazini pale.
Haina shida.
Mister, utulie, sawa? Si unasema una uhusiano na huyu msichana?
Hata mimi wewe.
Sina uhusiano jameni.
Si that's what you're saying?
Wacha na simu tujue leo.
Sina uhusiano.
Aya.
Kabisa kabisa sina uhusiano.
Maggie, uko na simu?
Anadanganya bibi, anadanganya.
Niko nayo
Wacha
Hebu
simu yangu ndio hii.
Anadanganya bibi.
kuniita bibi hapa.
Simu yangu ndio hii.
No, wacha kuniita bibi saa hii.
Anadanganya.
Simu yangu ndio hii.
Wacha tuone.
Nimepita pale.
Acha tujue ukweli basi.
Wacha tuone
Acha tujue
Yes.
ukweli.
ukweli kama uko na uhusiano na yeye, sawa?
Sasa ukweli gani tena?
Wacha tuone.
Wacha tujue.
Nimekuambia ukweli.
Si umesema
Wacha ukweli ionekane hapa.
Tuone.
Sasa ukweli gani tena?
Tunasema mimi alikuwa na wewe na
Wewe wacha tuone.
Upi tena jameni?
uhusiano. Wacha ukweli ionekane hapa.
Ukweli.
Wacha tuone.
Wacha simu ionyeshe
Sasa ni ukweli gani?
No, wacha
ukweli.
Sina kuambia ukweli, sina mwingine, ni wewe peke yako.
kuniita. Wacha kuniita.
Acha
Baba Kim.
Ah, ah, no.
kubishana. Wacha tuone
Baba Kim.
No.
Tumepatana tu saa hii.
ukweli hapa.
No.
Baba Kim.
No.
Nikuja kuingia kwa saruni pale.
Hebu relax Maggie.
No.
Hebu ngoja. Mama Kim, Baba Kim, uko na miaka ngapi?
Niambie, mimi niko na miaka 38.
Uko 38, hitting 40, right? Na unadanganya mbele ya sawa.
Siwezi danganya, mnaongea ukweli kabisa, ukweli
Hakuna ukweli
Una
mtupu kabisa.
hapa. Hakuna
uhusiano na huyu dem?
Kwa nini nikudanganya?
ukweli.
Sina uhusiano na huyu.
Hata
Hakuna ukweli hapo.
Mimi sina uhusiano kabisa.
Hakuna ukweli.
hebu sitaki
Mama Kim, mimi sina uhusiano na
No.
unyongewe hapa.
Hapo hakuna ukweli.
Sawa, sawa.
Msema kweli yako hapa.
Si ndio?
kabisa kabisa, sina uhusiano.
Msema kweli yako hapa.
Kuja, kuja Baba Kim, simama tu hapa tafadhali, simama hapo. Msema ukweli yako hapa.
Yes.
Whether uko na uhusiano na yeye tutajulia hapa.
Sina, sina.
Si amesema mlikuwa mna communicate na yeye?
Hapana, hapana.
No, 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 no.
Yani hatukuongea.
Mliongea na yeye before mpatane.
Mimi nimekwambia nimekuja nikampata pale kwa saruni.
Tumeongea tu na yeye. Hata muda ijaenda.
Haya, sawa.
Tumeongea na yeye.
Nimekuja nikampata pale kwa saruni.
Ni sawa, umempata kwa salon. Ni it's okay. Acha tuanze na hii ya nani? Acha tuanze na hii. Si unata wacha si
Unataka kuangalia nini?
Wewe ngojea, ngojea wewe.
tuangalie kama mlikuwa mnaongea.
Kaa pole pole.
Huyo mtoto wako wa 2 years tutajua.
Simu itoe ukweli.
Gani?
Tutajua huu wangu wa mwezi moja na huu wa 2
Hakuna, sina, sina, sina.
Ama wa huyu wa 2 years.
years.
Bibi huyo, huyo, huyo.
Eh, tutajua huu wa 2 years. Mimi uliniambia nijue kwenye nitapeleka.
So, hii simu ni yako, si ndio?
Hii ni yangu hiyo.
Haya. Kwa messages nikienda napata okay, kuna M-Pesa na Safaricom. It's like hakuna messages hapa. Ngoja, ngoja.
We tulia. Anataka kuzoea hiyo simu.
Tukae pole pole. Ama shida iko wapi?
Kwani unaogopa?
Siogopi, naogopa nini?
Ngoja.
Mbona unakaa
Relax.
Siogopi.
Si relax.
unajitetea? Mbona unakaa ni kama unajitetea?
Kwani unataka kusnatch simu?
Unajua kuna messages za M-Pesa
Haina shida.
Wacha tuone
za
Ile simu yenye
zote.
kazi, za kazi.
unafichaga, si
Ebu
Acha tuone hizo za M-Pesa.
ulibadilishaga pin?
amebadilisha pin.
Kitambo si ulikuwa unanipeaga pin, sasa hizi umebadilisha pin.
Sasa process zinakuachia
So hii nikiangalia ina anything.
Simu mpaka imewekwa keypad, siku hizi ako na security.
Si security ni sababu ya wakora.
Hii haina anything, sawa? Sasa nataka uniwekea hii nini?
Eh,
Si umesema ndo personal. Hii ndo ya kazi.
Hiyo ndio personal.
Let's use this one.
Hata mama Kim anajua hivyo.
Ni sawa.
Simfichangi, haina password hiyo.
Lakini sasa
Amechange hadi pattern.
alichange pattern.
Haya, ngoja.
Ukweli itatokea.
Acha tujue ukweli. Now we are going to know the truth.
Mimi unaniambia miba yangu nijue kwenye
Ukweli
Amekusave nani?
nitapeleka.
itatokea.
Miba yako.
Eka namba yako. Kuja hapa, eka namba yako. Tuone amekusave nani.
Miba yangu naruka
Relax.
Ndio hii, ndio hii.
juu ya mwanamke.
Ndio hiyo.
Amemsave babe.
Mbona mzee
Amemsave babe.
Ah, si
unatudanganya?
Mzee
Wacha.
Ndio hiyo.
unadanganya.
Umemsave babe.
Ndio hiyo. Hiyo ndio ukweli.
Si umemsave babe.
mimi nakwambia
Unadanganya
Hiyo ndio ukweli
huyu
Baby.
hivyo.
anadanganya huyu.
Hiyo ndio ukweli.
unanitesa mimi.
Anadanganya kabisa.
Umemsave baby.
Huyu
Ah,
Ngoja.
ananitesa.
sijambibi ni huyu.
Ngoja ngoja mzee.
Babe,
Umemsave baby. Mimi ndo nimeweka hii jina hapa.
hebu weka yangu nione. Maybe hata nilichejiwa yangu.
Si umemsave baby? Asa tiga botige no.
Ah,
We umsavite baby.
Alichange yangu.
Si umemsave baby.
Eh, amemsave babe.
Nataka uangalie madam. Hii ni jina gani? Baby, si ndio?
Baby eh.
Na hii namba ni yako yenye umeweka, si ndio?
Eh, ni yangu.
Haya.
Hebu weka yangu. Kwa hivyo yangu alibadilisha yangu akaweka ya huyu.
Acha tuone yako. Ngoja, hebu weka namba yako.
Kwa nini unataka kusnatch simu?
Wachana na simu, hebu simama hapa.
Kwa nini unataka kusnatch simu?
Hebu weka namba yako.
Hey, nimeandika Wakim
Kwa Kim.
si ni bibi yangu nimwandike aje, lazima
Haya.
ama mama wa boma.
watu wajue ni.
Sasa unaona?
Wakim.
Sasa umeona
Wakim ama mama wa boma.
Si ndio hivyo sina
ukweli?
Surely
kwa
Si mmeona ukweli?
Wakim, huyu ndiye mama, huyu
sasa huyu si
Si mmeona tu
ndiye babe. Mimi
baby.
ukweli? Si ukweli
Sawa,
unanitesa, mimi
imejitoa.
sawa.
Ukweli imejitoa.
unanitesa, baby unanitesa surely, mimi unanitesa mimi.
Si mumeona ukweli? Si
Ngoja, hebu kuja.
Unanitesa mimi.
mumeona ukweli sasa?
Angalia baby
Eh?
Mimi
wanadanganya. Huyu
Ukweli
Kuja.
anadanganya.
unanitesa mimi ya mwanamke mimi.
imejitoa tu. Ukweli imejitoa.
Ah ah. Huyu
Mimi
Maggie,
anadanganya,
unanitesa ya
tulia.
anadanganya.
mwanamke mimi.
Tulia. Mama Kim, hebu ngoja.
Hiyo hata namba si yake.
Mimi unanitesa juu ya mwanamke.
Hebu ngoja, sawa. So kumaanisha hii ni mimi nimesave hapa namba, si ndio? Ni nani amesave baby na akasave Wakim?
Wakim ni bibi yangu, ni mimi nimesave.
Ni huyu, si ni yeye umemsave hivyo?
Huyu baby sijui nimejisave aje.
Baby ni nani?
Bibi ni mtoto wetu anaitwa baby.
Ndio umeita hivyo? Sawa. Acha tuende kwa messages
Sinamuitaga baby.
Yaani huyu mtoto wenu
basi.
Unajua
anakwanga na simu.
Hakuna.
tunafanya kazi naye, labda alibadilisha
Sawa.
Huyu mtoto wenu
Nani?
bibi yake.
anakwanga na simu.
Bibi yangu anashikana saa
Nani? Nani akabadili?
Huyu tunafanya kazi, labda
ngapi?
Huyu mtoto wenu anakwanga na simu siku
alibadilisha akaandika bibi.
Ngoja, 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 ngoja.
hizi.
Kumaanisha baby si huyu, si ndio?
Eh, bibi mimi ni bibi, mtoto wangu nilikuwa namuita baby.
Lakini namba ni yake. Unamuita baby.
Na namba ni yake.
Sasa namba labda huyu alibadilisha
Hebu angalia
Ngoja,
tukiwa kazini
message.
ngoja.
Ukweli hiyo. Si unaona ukweli imeshajitoa.
Akabadilisha, hebu ngoja Maggie, akabadilisha, akajiandika baby.
Eh, unajua hata hapo kwa ofisi tunaachanga simu saa zingine hapo hivi.
Hata nimekumbuka madam.
Ukweli imejitoa.
Kuna picha alikuwa amewekaga hapo kwa gallery.
Ukweli imejitoa.
Hebu fungua tuone kama huyu madamu atatuambia huyo mtoto ni huyo.
Ni
Ngoja, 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 ngoja.
Eh, ukweli
Kwa messages,
Kuna kwa gallery.
imejitoa.
acha tuanze na SMS.
Eh, alafu tuende gallery.
SMS, ngoja nani, baba Kim ngoja. Sijui mbona unarefusha mkono.
ah ah,
I don't know why you're stretching your hand.
Anajaribu kujitetea hapo. Ushapatikana pia wewe.
Hebu ngoja, relaxini na mnyamaze tafadhali nisome messages. Kwa SMS nimepata kuna Kelvin wa Electronics, kuna Regina, kuna Mama Kim ulikuwa umemtumia please call me.
Akakosa kuchukua simu.
Alafu baby pia, baby alikuwa amemtext akamwambia simu iko karibu kuisha moto, tupatane pale kwa salon.
Angalia.
Ngoja.
Eh,
Sasa
Tunaona sasa.
mko hivyo kwa hiyo sasa
Tupatane pale kwa salon, simu yake ilikuwa inaisha moto. Haya, tukatoke hapo, akamwambia utatuma ama nikuje utanipatia cash. Huyo akamwambia nitatuma cash, hata nataka leo nikupeleke scrubbing ya uso. Haya, ngoja tutoke hapo. I think messages zimeisha, twende kwa WhatsApp. So baby si huyu ndo baby.
si mtoto.
Eh, baby si mtoto.
si
Haya, si mtoto,
Si mtoto.
Baby si mtoto.
sawa.
Baby si mtoto.
Ni mimi.
Mama Kim amekutext hata kwani ulikuwa umemtext before tukuje kwa WhatsApp?
Mhm. Eh.
Mama Kim amekutext, amekuuliza uko wapi, ukambrutik. Haya, the second message ni ya baby. Baby amekwambia umefika wapi? Niko karibu na stage, karibu na kwa matunda. Ukamwambia give me a minute, nakuja sasa hivi.
Ah.
From there,
Wacha amalizie.
ngoja.
Acha amalizie.
Hebu acha.
From there akakwambia ngoja.
Hebu
No.
Sasa tunataka kujua
hebu
No, no.
ukweli.
Ngoja.
unadanganya mnajisomea.
Acha tujue ukweli. Acha tujue ukweli.
Sawa.
Sasa hiyo si yangu, hiyo si
Nataka kujua kweli.
Si umesema umjui?
yangu, hiyo si angalia,
Sawa.
Hebu acha tujue ukweli.
nataka kuangalia, labda unasoma mambo yake.
Wacha tujue ukweli leo.
Wewe soma mambo yako, wewe unasoma mambo yako.
Wacha tujue ukweli. Unasema unijui.
Mama Kim baby,
Wacha tujue ukweli.
Wacha tujue
huyu anasoma mambo yake.
Wacha baby si yule wako.
itoke. Wacha ukweli
Nakwambia anasoma mambo yake.
Baba Kim.
itoke.
Sawa, Baba Kim.
Unaita wapi?
Eh?
Baba Kim.
Wacha kuniita baby.
Sasa mbona unataka kuniharibia boma jamani?
Sawa. Mimi si boma na haribu.
Wacha kuniita baby.
Waniharibia boma sababu gani?
Ngoja tufanye hivi.
Unaniita wapi sahi?
Si umesema hakuna mtu mko na uhusiano na yeye.
Huyu ndiye bibi yangu, hatuna uhusiano.
Acha nimalizie.
Bibi yako na huyu unaita babe.
Eh?
Wacha nimalizie kitu nilikuwa nafanya.
Ai.
Sawa?
Aha.
Umemwambia nini? Amekwambia ako pale kwa matunda, ukamwambia na withdraw pesa, na
Lakini mbona unataka kuniharibia boma?
Baba ushajiharibia.
withdraw pesa.
Hapana, sijakuharibia
Ndio.
Ushajiharibia
mama.
Nisubiri ngoja.
boma.
Mimi nakupenda.
Ushajiharibia boma.
Ni wewe tu peke yako.
Wewe unanijua.
Hebu nyamazeni, hebu nyamazeni.
Sasa.
Umemwambia nini? Ningoje na withdraw pesa nikuletee nini? Akakwambia yogurt na uniletee ile ya biotic, antibiotic.
Mbona unataka kuniharibia jamii?
Ukamwambia hiyo sielewi, labda nikuletee Daramonte.
Mama Kim,
Aya, from there akakwambia nini?
mbona leta ni ngoja nijisomee mimi mwenyewe.
Ngoja, ngoja. Ngoja, si sawa. Simama hapo uniambie kama mimi ndo nimeandika hizi message.
Nitawasomea. Mm?
Amekwambia umletee hadi yogurt. Tukamwambia nini? Nitakuletea Daramonte. From there Amekwambia nitumie basi nikule smoky. Si ndio umeona umemwambia nini? Nimekutumia 3000. Haya, acha tuende kwa M-Pesa. Wacha tuende kwa M-Pesa.
Hii handwriting si yangu Mama Kim, hiyo handwriting si yangu Mama Kim.
Kwani simu nani mwingine anachukuaga?
Mama Kim,
Simu ni yako.
Haya.
Mama Kim si mimi.
Anachukua simu.
Simu ni yako.
Mimi Mama Kim, hiyo handwriting si yangu.
Nani uchukua mwingine simu? Nani mwingine uchukua
Ngoja.
Si unajua
simu?
Ngoja,
handwriting yangu.
Si ulibadilisha pin, ulibadilisha pattern ya simu.
ngoja. So, nataka uniambie M-Pesa email, M-Pesa umemtumia 3000.
Nani?
Hey!
Nani?
Margaret
Mama Kim.
Na mimi mwenyewe mpaka hata
Nanjala.
Unaona?
shilingi sina.
Margaret, unaitwa Nanjala?
Unaona?
Unaitwa Nanjala?
Eh.
Margaret Nanjala.
Ah,
So,
3,000.
hizo
umetumia Margaret Nanjala 3000.
yani
Alafu pia jana ulikuwa umemtumia 500. Haya, haya, Nanjala.
Unanidharau hivyo mimi mwenye tumekaa naye 15 years.
guys, Mama Kim, Mama Kim.
Ngoja, ngoja.
Mwenye tumekaa naye 15 years.
So kumaanisha
Mama Kim gani?
Unaona mimi ni mbaya.
relax Mama Kim, relax, utulie.
Mimi mwenye tumekaa naye hii 15 years.
Achana eh.
15 years.
So umekuwa ukitumia Maggie pesa.
Hey.
Eh.
Alafu akakwambia mpatane kwa salon, sio ndio umemwambia? Haya, message hazijaishia hapo. From there venye umekuja amekwambia kutumia do, umemtumia 3000.
Sasa unataka kuniharibia boma. Unataka kuniharibia boma.
Haya, acha hata tuangalie message za juzi. No, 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 hizo ni za leo.
Wachana na simu kama imepatikana wewe
Hizo ni za leo.
Mama Kim, mimi nakupenda, nakupenda Mama Kim.
umepatikana. No.
Amekwambia
Hapana,
Unipeti,
Acha ukweli
naharibu boma yetu.
unipeti, unipeti.
itokee. Acha ukweli onyeshwe.
unyamaze, unyamaze tafadhali.
Unipeti.
Juu unasema ati hakuna kitu inaendelea.
Hakuna.
Messages za Friday alikutumia akakwambia ako na fever, nimempea Panadol lakini bado haishuki. Ukamwambia mpeleke hapo kwa clinic, nitakuja nikilipa. Akakwambia this time hebu ukamwambia nikutumie ya boda, ukamwambia lakini mtoto usimpigishe upepo.
Hey.
Mi sijui ni mtoto mgani.
Unasikia? Mtoto. Unasikia sasa?
Haya, haya,
Unasikia ukweli? Unasikia Saida anaongea ukweli?
hiyo ikaishia hapo. Then kuna zingine, kuna deleted messages, sijui ni wewe umedelete from your side ama ni yeye.
Hadi hiyo si yangu.
Hai.
Hiyo si mimi.
Haya, haya,
Baba Kim.
Ngojeni,
umedelete
Baba Kim.
ngojeni.
messages. Sasa tuangalie kutoka kwa hii. Hebu tuweke, ndo huyu mtoto hapa, ndo huyu mtoto hata, ndo huyu mtoto.
Na si unaona mtoto ndio huyo?
Nani?
Ha?
Hebu niweke nione hiyo picha vizuri.
Sasa mtoto nani?
Hey, Baba
Ngoja, hata tuone huyo
Mtoto
Kim, Baba Kim.
mtoto. Acha.
mimi sina mtoto na huyu jamani.
Baba Kim,
Sawa.
Mama Kim.
Baba Kim.
Mama Kim mimi nakwambia.
Si mtoto ndio huyo.
Huyu mtoto ni wa nani?
Unaenda kukaa nje na tuko na mtoto.
Mtoto ndio huyu.
Nani?
Unaenda kukaa
Huyu
Huyu mtoto ni wa
nje
si wangu mimi, si
nani?
anamfanana.
wangu, si wetu, si wangu.
Anamfanana huyu.
Huyo mtoto ni
Wacheni vita.
Huyu mpaka anamfanana
wake.
Nyamaza.
huyu.
Mama Kim, nyamaza.
Huyu mpaka anamfanana
Huyo mtoto ni wake.
Sawa, nyamaza
huyu.
Eh? Ni vyema anatupigisha hapa huyu.
tafadhali.
Huyo mtoto ni wake.
Nataka uniambie huyu mtoto ni wa nani? Huyu mtoto ni wa nani?
Hmm?
Huyu mtoto ni wa nani amewekwa wallpaper? Wewe, huyu ni wewe, huyu ni Maggie na huyu ni mtoto. Huyu ni mimi nimeweka hiyo.
Alafu anasema nini?
Hii ni Photoshop.
Alafu anasema aje? Mimi ni mfanyikazi wa wapi?
Hiyo ni Photoshop.
Nataka muone, hebu angalia, uniambie kama huyu si
Hiyo ni Photoshop
Unaona ni
bwana yako.
hiyo.
ukweli?
Siaga anamfanana yeye mwenyewe.
Eh?
Haya,
Na
Mama Kim, hiyo ni
sawa.
anasema
Photoshop.
Mimi ni mfanyakazi.
Ni hivyo Maggie. Ni sawa.
Hiyo ni Photoshop.
hiyo ni aibu, ananiaibisha.
Wacha tufanye hivi, wacha tufanye hivi, tuende kwa message za Maggie.
Ananiaibisha.
Si umesema umjuani huyu ni mtu wa kazi?
Mimi simjui.
Sawa.
Hapana, mimi simjui.
Eh.
Ni mtu wa kazi, tunafanya kazi naye.
Sawa.
Na usitake kuniharibia boma jameni.
Ni sawa. Mimi hakuna boma na kuharibia.
Hiyo ni kwa ninaharibia boma na sio vizuri.
So Maggie, Maggie, Maggie. Hebu nitolee na umemsave aje?
Nimemsave babe.
Babe.
Eh.
Haya.
Hey my God.
Achana
Ndio huyu babe. Hii namba ni yako ama si yako?
Hiyo ndio yenye napitia kwa nyumba juu ya mtu.
Hii namba ni yako ama si yako?
yangu.
Ni yako. Umeseviwa babe. Conversation zenye tumepata hapa, si ndio huyu Maggie hata amekupigia picha ya ile yoga tutampatia.
Napitia hii yote, hii yote, hii yote napitia hii.
Na hiyo message umedelete kwa yako.
Hey.
Alikutumia picha akakwambia umletee sijui antibiotics, sijui ni biotic kama ni antibiotic amekule, ukasema
Mama
Na mi saa hii wangu hata naumia.
utapeleka nini Del Monte? Ukasema unampelekea Del Monte, si ndio?
Mi naumia.
Hii ni wewe ama si wewe?
Mi naumia juu naenda kwa wengine nje surely.
Kim, Mama Kim. Mama Kim.
Mister, mbona unadanganya?
Surely.
Ah, sidanganyi, mimi naongea ukweli Mama Kim, mimi sidanganyi.
Kwani unaishi kunidanganya? Sio mtoto anakufanana.
Kwanza kwa hiyo
Haya, sawa.
Hapana na mimi, hiyo ni
mmeniharibia
Huyo mtoto
Photoshop.
masaa.
Hiyo ni Photoshop.
anakufanana huyo.
Mmeniharibia masaa hapa.
Huyo mtoto si anakufanana
Nataka unipeleke salon nimaliziwe nywele
Hapana Mama Kim, nakwambia.
Ngoja.
mtoto
twende.
Ngoja
anakufanana.
Hebu ngoja.
wasiharibu ndoa yetu jamani.
Nataka unipeleke salon
Ngoja, hebu kuja hapa Mama Kim.
Wasituharibie boma yetu jamani.
nimaliziwe twende mahali tulikuwa tunaenda.
Ah, siendi kwenda wapi?
Nataka nisome message. No, ngoja Maggie.
Tuende, tunaenda.
Wapi?
Maggie, huyu mwanaume anakukataa mbele
Tunaenda.
Mimi hata mnanisherehesha kurudi kazini.
ya watu.
Ananikataa ni bwanangu.
Nataka utulie, nioneshe Mama Kim vitu bwanake amekuwa akifanya.
Eh?
Hizi ni messages Maggie amemuonesha. Vitenge actually hizi nimepata kwa nini, kwa archive. Hizi Maggie, mbona ulikuwa umearchive messages?
Hizo messages tu nilikuwa yani sikuwa hapana, mimi
Ama pia una cheat? Juu umeweka no,
Anadanganya, anadanganya kabisa, anadanganya.
huyu ni bwanangu huyu.
mbona unaruka kama una uhusiano?
Si anadanganya, ni mfanyikazi mwenzangu huko,
Sidanganyi.
Haya, sawa.
anadanganya.
Hebu simu nikwambie ukweli.
Archive, kwa archives, ngoja, kwa archives, ngoja, ngoja.
Si unaona anadanganya. Anadanganya kabisa.
Ndio hizi message nataka ujiangalilie ndio hii namba si ni yako?
Hey, ni mrongo yeye. Anadanganya.
Si huyu babe umeseviwa hapa si ni yako?
Wewe ndio muongo. Wewe ndio muongo.
Haya.
Kwa archives ndiko alikuwa ampeleka hizo message.
Mm.
Amekuja akakwambia vitenge tutashonesha za kitamaduni. Huyu akamwambia roughly utaona kama itakuwa ni pesa ngapi. Akamwambia 70,000 tupeleke kwanza kwa wazazi
Wachana na simu. Wacha tuone kenye
Sister, sister,
watubariki. 70,000 tupeleke kwa
We nyamaza, we
sister, jameni,
ngoja.
nyamaza, we
Wacha tuone ukweli
jameni,
nyamaza tuone.
wewe.
Ngoja, 70,000 tupeleke kwanza kwa wazazi watubariki.
Baba Kim.
Ukasema ati nitakuja na mbuzi pamoja na
Ya, kuskia Baba Kim.
Pole
Leo
ngoja, hebu ngoja, nitakuja na mbuzi na simnyamaze nyie, ama niwaachie tu hapa
pole, pole pole tuone ukweli. Nataka kufuatilia.
eh,
Tuendelee,
muendelee.
Hapana,
tuendelee,
eh,
nitatulie, nitatulie.
tuendelee,
Mama Kim,
Mtashinda
tuendelee.
twende nyumbani.
mkipiga kelele na mimi niko hapa nang'ang'ana kujua ukweli.
Mama Kim,
Tuendelee kujua
Hebu nitatulie,
twende.
ukweli. Tunataka kujua ukweli, tuendelee.
nitatulie. Pole madam, nitatulie.
Eh, sawa.
Mnirahisishie kazi yangu. Wewe umekuwa unapanga harusi na huyu.
Hapana, hapana.
Hii umemwambia nini? Amekwambia 70,000, roughly 70,000 tubarikiwe na wazazi. Ukamwambia nini? Nitakuja hata na mbuzi. Akakwambia nataka ikiwa on Saturday ndio marafiki zangu waweze kuattend.
Sasa sister, mbona unataka kuniharibia nini ndoa yangu jameni?
Ukamwambia mko na tradition yenyu, mko na mambo mingi. Mimi kama ni kwa Wakikuyu ningepeleka ng'ombe mbili zimedhoofika na nipate bibi, hata wangu sijamlipia mahari.
Jameni, jameni, jameni.
That's what you're saying. Umesema huyu amekulipia mahari?
Hajanitolea.
Kwani tulikuwa
Huyu mnapanga kwenda kwenu
Eh, hata tulikuwa tuende next week.
mama nani? Sister,
next week?
Eh,
Hebu tuambie what is happening.
usidanganye.
tulikuwa tumepanga tuende na yeye next week nyumbani. Juu mimi hakuniambia kuna wife. Mimi ndio nilikuwa najua mimi ni wife yake.
Akakwambia mtoe pesa ngapi kwanza?
Alituambia tutoe 7000 tupelekee wazazi ya kuitikia.
Huyu ni kudanganya
Wazazi ya kuitikia.
Eh,
Ngoja. So unadhalilisha bibi yake, si ndio?
Ananifanyia.
Hapana.
Maggie, mmepanga harusi na kwa sababu hapa nimeona, si ni mimi ndo nimeona.
Si ndio hakuna. Bibi kusema hakuna harusi.
hakuna kitu tumebakisha.
Si usiniharibie mama nani?
Tengeneza. Hakuna kitu tumebakisha.
Ah, huyo anadanganya.
Ulikuwa unakuja kushukwa.
Nilikuwa nakuja nitengenezwe nywele na tutoke.
Bibi huyo anadanganya. Mimi hiyo urongo.
Hakuna kenye tumebakisha.
Sister, asiniharibie boma jameni.
Kila kitu tumeshapanga.
Unajua
Hakuna
Ananiharibia boma.
unasema
kenye tumebakisha.
Mama Kim.
unaharibiwa. Ngoja baba Kim, unasema unaharibiwa na sisi ndo tumeona hapa.
Oi, ati muende mpaka fanya
Hiyo si yangu, usiniharibie.
Ni ya nani?
harusi. Hii yote ati
Nakutumia si yangu.
Huu bibi
Huyu ndiye bibi yangu nampenda.
mlipanga bila mimi kujua.
Nampenda kabisa.
Mlifanya hii yote hata bila mimi kujua.
Mama Kim, pole.
Hii yote umeishi kunidanganyia tu.
Watoto wakawaje wamekula lunch?
Nitalea watoto wangu aje sasa?
Wamekula lunch watoto Mama Kim.
Hivi barua tu ndio nitaweza nao kulea mpaka hii
Mama Kim, si kila kitu
Maggie.
mimba.
nakupa kila kitu jameni.
Sasa nikuulize surely, okay, unataka kusema hizo
Eh.
Nakupatia kila kitu
Hati
miaka 2 huko
mama.
ngoja hii sasa
unajua huyu ameolewa?
Sikuwa
nitaweza kulea
Mbona
nimejua, mimi sikuwa
mtoto.
yani kuharibu anaharibu ndoa
najua huyu kako na bibi.
Nitalea mpaka
Wewe
Eh?
mtoto.
mzee, nataka uache ni kama pia unatubeba ufa. Tumesoma simu.
Sasa sinakwambia ukweli jamani.
Okay, just be honest.
Mimi niko honest kabisa. Huyu si wangu.
Unapanga si hizi simu tumeona messages hapa.
Hiyo messages hiyo hata simu sijui tunaachanga kwa ofisi saa zingine simu kwa ofisi.
Mbona itikie tu tumeshapanga kila kitu, kesho tunaenda harusi.
Si uitikie tu basi juu hata tushakupata.
Sasa
Eh?
No, no, no.
Ana shida
huyu ndiye bibi
Sawa,
kukataa nini?
yangu miaka 15.
tumekupata. The thing is tumekupata na unakataa. Si uitikie tu bibi yako utaenda kumuomba msamaha.
Sasa mimi sasa msamaha mwingine gani tena? Na nampenda huyu.
Aseme tu, amwambie tu alikuwa anataka bibi wa pili na reason ni gani?
Huyu ndiye nampenda kabisa hivi.
Eh?
Si ndio hiyo ndo nataka kujua.
Safari hii bibi ya pili haiwezekani si.
Si hiyo ndo nataka kujua.
Eh, upatie tu
Haya ni maneno gani tena jamani?
Okay, mbona
reason ni kwa nini?
Hayo ni maneno gani?
Kila kitu nimeshaona.
swali nimeshinda nikikuuliza.
Kila kitu nimeshaona sasa.
Swali ni moja. Tumeona evidence hapa.
Eh.
Umekuwa ukitumia Maggie pesa. Umepigwa, acha kusema ehe.
Hapana, hapana.
Hii ni picha ni yako ama ni mimi nimepiga?
Hii ni Photoshop. Nikwambia ni Photoshop hii.
Haki nimepitia
Hiyo picha ni
Hata message mingine
yote.
yake na ya mtoto na yangu.
labda ni kama ndoto hiyo.
Mbona anakataa?
So
Hizo ni ndoto tu.
Si ndoto, ni
hizi ni ndoto.
Saa zingine hata labda nikiacha simu kazini anaenda kazini
ukweli. Ni
Haki baba
anaenda na type.
ukweli, si ndoto.
Okay, mbona type kwa hapa type ndio nini ifanyike?
Sijui labda nataka kuniharibia ndoa yangu. Boma yangu
Fanya
Inakuwa ndoto aje na
jamani.
hivi, fanya hivi,
mtoto anamfanana hivyo?
Mama Kim, pole.
fanya hivi, kubali makosa, uombe bibi yako msamaha.
Amka twende.
Sawa?
Amka twende Mama Kim, pole. Huyu mtoto anaendeleaje Mama Kim?
No, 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 no.
Pole pole.
Nataka uombe bibi yako msamaha juu unajua umekuwa ukicheat na yeye na unataka kuoa huyu. Sisi kama ingekuwa ni bibi wa pili unataka kuleta, si ungeenda tu umuongeleshe.
Mama ningemwambia kabisa kabisa.
ameniumiza naumia
Na si mbona unakataa huyu?
Lakini sina mwingi. Sasa mimi si wangu, tunafanya kazi na yeye. Sasa nifanyeje?
Yaani mpaka sasa hutaki kukubali na tumepata hata evidence kwa simu yako.
Hapana, hiyo hapana, hapana.
Ni ukweli, ni ukweli.
Hiyo nakataa. Wacha kudanganya sister.
We kitu yenye ufanye, omba Mama Kim msamaha na twende zetu.
Si, Mama Kim. Mama Kim. Sasa nimuombe bibi wawili.
Muombe msamaha na tutoke tuende.
Bibi wawili.
Eh, omba yeye msamaha na tutoke tuende. Tunaongoja nini?
15 years imekuwa ya shida.
Mama Kim, bibi wawili.
15 years imekuwa ya
Nipeleke wapi?
Wawili ulikuwa umeshaamua, tuko na mtoto, tumepanga kila kitu.
machozi.
Unakataa nini? We muombe msamaha tutoke.
Wewe huyo mtoto si wangu wewe.
Tunachelewa.
Wewe si wangu mtoto.
Fanya haraka, tunachelewa bana.
Wewe mtoto si wangu.
Ah, baby, hebu omba Mama Kim msamaha tuende.
Hapana, Mama Kim anadanganya huyu mtoto si wangu. Hebu inuka twende Mama Kim.
Ha?
Wewe mtoto si wa Mama Kim.
Ongea na Mama Kim tuende. Kwani si wanaume wanafuata na wanawake saba?
Kuja kuja baby, baby,
Shida
Nitajua aje
baby,
yako ni nini
wako?
baby, baby,
unarukaruka wanawake ukishawapea watoto?
Mi
baby, baby.
Ah.
nitajua aje haki? Mi nitajua ukweli
Baby, baby huyu anadanganya huyu,
Hebu hata Mama
aje?
mwache.
Nitajua aje
Kim msamaha
Mwache
ukweli?
tutoke.
baby.
We mama, ni ukweli gani ingine unataka kuona kama ama bado unataka kudanganywa?
Baby. Baby. Baby unanipenda?
Nishasikia.
Unanipenda? Unanipenda?
Mi labda uniambie ukweli, kama utabadilika nitakusamehea na tuendelee na boma yetu.
Unanipenda? Sasa
Kama uko na uhakika kabisa umeamua kubadilika.
unajua saa zingine wanadanganyanga jamani.
Hapana, bibi yako anakuambia ukweli hapa.
Hizo ni
Kama utaamua tu kubadilika, for sure nitakupatia chance ingine tulee hao watoto.
So unafanya hivi, hata akiendelea kuleta wanawake wengine unampea chance, mnalea watoto.
Hapana, mi sai
Mbona unakubali kubeba ujinga basi? Ama ni juu ya watoto?
ni juu ya watoto. Mwanamke hujifanya tu mjinga juu ya watoto. Saa hii miba inanisumbua.
Photoshop. Baby, baby pole. Pole.
Yaani unamuita bibi alafu unaruka, huu una expect ataenda wapi?
Sasa siende huwa anaenda. Huyu ndiye wangu huyu.
Siendi na kungoja.
Mama Kim,
Hakuna mahali naenda.
No.
nataka kukuuliza kitu moja.
Mama Kim unataka?
Na Maggie, hebu nyamaza.
Maliza tu tuende.
Nataka kuuliza Mama Kim kitu moja. Wewe ulikuwa una uhakika au wako na uhusiano, si ndio? Si umeona hata hapa kuna mtoto?
Eh.
Huyu mwanaume wako utamkubali aache huyu, aache responsibility zenye alikuwa anafanyia za huyu mtoto, ati ndo tu ukubali kuforgiviwa? Why don't you take responsibility?
Mi ningeomba tu kwa Kim
Juu unajua huyu kuna mtoto, huyu ni mtoto ako involved.
ukubali tu ulikuwa unataka wanawake wawili, mi nitakubali tu, tutakaa sisi wote wawili kuliko aendage nje na sijui anaenda wapi.
Kuliko endange nje na unajua anaendanga aendangi wapi, si ndio?
Yeah. Eh, akubali tu.
So hata anakupea anakurahisishia, acha kusmile. Unaona ana smile? Si unaona ana smile?
Si unaona?
Sahi kuna mashida mingi huko nje, anaweza niletea maugonjwa.
Kweli.
So heri ujuange ako na huyu, na ukiamka unapiga simu unajua ako na yeye.
Heri nijue, yes. Najua ako kwa huyu
Si ndio?
Mbona unakataa?
kuliko bila kujua ako wapi.
Okay, unataka usitake responsibilities.
Huyu anatusumbua hata. Ni akili tu. Anasumbua watu akili.
Bibi yako hapa very kind.
Baby, baby.
Very kindly.
Mama Kim, twende nyumbani.
Yes.
Ngoja, na unaenda huyu unamwacha wapi?
Ah ah. Si umeshapata mtoto nje na tushaona huyo mtoto, si tushaona huyo mtoto ni wako.
Si, atarudi, atarudi, ataenda, ataenda, ataenda.
Kama tunaenda, sikia, kama tunaenda tunaenda zote.
Na huko.
Juu mimi ni bibi yako, niko na mtoto wako na tumeshaongea na wazazi, tunaenda nyumbani, tuende nimalizie iwe salon, tuende.
Wapi? Twende wapi? Tunaenda wapi? Wapi?
Sisi zote.
CAD. CAD ngo.
Mama Kim ashakubali.
Mimi nampenda huyu CAD,
Si
Mama Kim
CAD ngo.
uongeleshe basi bwana yako.
ashakubali tunaenda.
CAD ngo.
Sisi tuende.
Baby.
Sisi tuende.
Ngoja, si uongeleshe basi bwana yako.
Baby, baby msinitie taabani.
Please, please, please.
Hapana, baby wewe ndio ndiye napenda. Na sina mwingine, na sitaki mwingine.
Haya, kuna uhakika nimeona huyo mtoto anakufanana vipi.
Hapana, hiyo ni Photoshop, hiyo ni Photoshop.
For sure anakufanana. Anakufanana. Na hiyo message mpaka nimeona venye unamtumiaga pesa. Na roho yangu nimejaribu kupona, eh?
Photoshop. Mimi nakupenda baby.
Na nimekubali. Hata kama ulikuwa unanitumiaga 50 bob, unamtumia 3,000, hiyo nimekubali.
Na ndio.
Wacha kutupa huyu mama. Kama wacha tukue mabibi wawili vile ulikuwa umeamua. Kuliko uendage nje na sijui unaenda wapi. Si unaona saizi venye kuna shida kubwa, unaweza leta magonjwa.
So wewe unakubali bwana yako acheat tu.
Huyo tu peke yake akuje tukae na yeye. Kama unataka tukae tu mabibi wawili kuliko utokage na sijui uko wapi.
Hebu mnipe simu yangu niende. We bebu, kama umeamua mimi unitaki, umenitupa, mi wacha nichukue simu yangu niende, hata naharibu wakati hapa. Hata sijaiona mtu mjinga kama wewe, lakini mnaenda na utakuja kujua Mluya ni nani.
Haina shida.
Hey, mwanaume alikuwa anataka kutuharibia boma hata.
Nimeacha na bibi wangu. Sikia. Si nilikwambia ni mrongo, hata hizo ni Photoshop alikuwa anafanya nini?
Kwa kweli we, na kwani ulikuwa umeweka kamti?
Hapana, si kama mimi hata
Ni nini?
Yaani madam unataka kusema wewe Mama Kim
hizo
Hmm?
unakuwa na roho nyepesi hivyo?
si roho nyepesi.
Sio nyepesi.
Ni vile ameona anadanganya huyo.
Ni mashida yenye nimepitia.
Hapana, wacha kusema ni kudanganya.
Nimeona ni kudanganya.
Unajua pia wewe ni mwanaume mkubwa. Umesema uko almost 40.
Ni sawa, ni mwanaume ni sawa eh.
Mbona una okay, bibi yako ashajua ni ukweli. Mbona unaendelea kusema ni uongo?
Ni sawa. Na,
Ah ah, sema tu ni ukweli. Mi kitu inaniuma ni kukosa kusema ni ukweli na tumeona ni ukweli.
sasa niseme ni ukweli.
Hapana, sasa jua hivi ndivyo unaendaga kumwambia.
Sinajua hata siku hizi kwa phone.
Ngoja. So kumaanisha no, kumaanisha unaendaga unafanya vitu zako, alafu unajua ni mwanamke soft hearted, utakuja umwambie ni uongo ni uongo akubali, si ndio?
Unajua yeye anasikizanga kuhusu my AI. Sasa inaweza kuwa hata simu yangu hiyo ni AI, si mambo yangu mimi, ni mtu ameandika tu AI zikafiksiwa huko. Sasa nijueje? Bibi, hizo ni AI eh.
Hivyo ndio unaenda kumdanganya. Madam, mimi nakwambia uko hatarini. You are in danger.
Hizo ni AI. Usipesikia hata serikali ikisema eh.
Biggest danger na uko tu sawa.
Unaweza wekwa wewe na si wewe, sawa bibi? Sawa. Uko poa?
Roho yangu iko na uzito.
Kwa nini tena jamani?
Hai jamani.
Roho yangu bado iko na uzito.
Kwa nini tena? Kwa nini tena jamani?
Juu sijajua venye huyo mwanamke ameenda.
Wanatuharibia, walikuwa wanataka kutuharibia boma.
Na tumeona mtoto anakufanana hapo kabisa.
Si wangu, si nimekwambia hiyo ni Photoshop hiyo ni hiyo Edi ameprint hiyo, si mimi.
Mpaka pesa unamtumiaga 3,000. Na mimi unanitumia 50 bob.
Nani ameprint?
Na
Hmm?
Imeprintiwa na iko kwa simu yako.
Mi mtoto wangu anatumia 50 bob.
sasa iko kwa simu yangu, si mtu anaweza chukua na edit tu kitu yote, hata jina anaweza edit baby.
Hmm? Mi nafanya vibarua ile mibe ya mwezi mmoja yenye inanifanya mpaka nasikia nimegojeka kabisa.
Baby, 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 pole.
Na saizi huyo mwanamke tu hivyo.
Pole, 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 pole. Twende tukaongelezee
Hmm?
Lakini unafaa ku take responsibilities we baba
mambo mengine huko.
Hmm?
Kim, kwa huyo mwanamke mwenye ameenda. You have to take responsibilities.
Sababu gani?
Uko na yani we jamani, Mungu wangu.
Sababu gani?
Na umesikia amesema yeye ni Mluya.
Sasa si yeye alikuwa anataka sasa
Kwa hivyo anaweza tufanyia kitu kwa familia yetu.
Uliza bwana yako, the moment utaona bwana yako ameanza kwenda
Sasa hiyo.
bibi achana na
mlima.
Sasa unajua utaanza kukula nyasi.
hakuna kitu anaweza tufanyia, hakuna kitu anaweza nifanyia mimi.
Kwani uogopagi Waluya?
Hawezi nifanyia kitu.
Uogopagi Waluya?
Haina shida, hawezi nifanyia lolote.
Unajua utaanza kukula nyasi wewe.
Nani? Mimi.
Sasa utaambia watoto wako ni nini unakula nyasi?
Tukule nyasi. Wewe ukienda, sisi hiyo story itakuwa imeishia hapo.
Hmm? Na sasa juu huyo mwanamke ameenda na uchungu, huogopi?
Tusi sasa ni sasa akienda kuna shida gani? Si aende.
Huogopi hata kidogo.
Sasa si nimekuambia si wangu na si wangu.
Na kwani umemruka? Kwani unamruka?
Si nimekuambia si wangu. Sasa tunafanya kazi. Nikwambia toka mwanzo tunafanya kazi.
Na message za mpaka M-Pesa.
Sasa hiyo ndio ni mtu ameedit tu.
Wakimu unajua Wakimu unajua ulibadilisha pattern ya simu na sikujua sababu.
Unajua baby, sinakwambia. Sasa si sababu ya watoto.
M-Pesa pin ukanibadilishia kwa nini?
Si sababu ya watoto. Si unajua yule kijana wetu alikuwa anaenda ana withdraw bila hata kufanya nini.
Kwani ulibadilisha juu nisikuwe naingia statement yako kuona umemtumia pesa.
Sio simu yangu, hata simu yangu umeona iko wazi.
Si ndio? Acha nikwambie hauna bahati.
Mimi nakuachianga simu yako hizo.
Hata kama wewe ni wangu, sikudanganyi, una bahati.
Sina sifichi kila bahati gani tena.
Hata kama wewe ni wangu una bahati.
Baby, baby,
Ndio,
Huyu sasa si wako, ni wa community.
baby usiniluke.
Juu umeona sasa hata si mtu mmoja.
yes. We nimeona we si wangu.
Jamani sister, unataka kuniharibia boma.
We ni wa community, si kuharibi.
Nilikwambia usiniharibie.
Mimi hata hakuna kitu naharibu hapa.
Si uongo.
Na tutaishi maisha marefu.
Hata na watoto lazima leo wajue baba yako
Haya.
Tutaishi maisha marefu na Mungu.
wako na brother mwingine nje. Lazima niwajulishe.
Sister, hiyo tumemalizia hizo mambo zote tumemalizia hapa tu.
Kuna ka brother kengine babake ako nayo huko nje. Umemalizia na huyo mtoto umemwacha hivyo.
Tumalize maneno na maisha yetu iendelee. Achana na huyo aende. Wanaume ni wengi.
Hey,
Twende, twende tuishi.
Mimi hata sielewi. Sielewi kabisa, lakini ni sawa. Lakini madamu ujue uko kwa hatari huyu.
Hivyo ndivyo iliko.
Hatari kwa usalama.
usi bwanangu.
Hapana, twende, twende.
Nimejua kutoka leo sina
Shida gani
Shika
bwana kwa
bibi? Huyu
simu yako.
nyumba.
anataka kuharibu ndoa.
Mimi hakuna. Sasa ulikuwa unakuja kujificha kwa plot ya wenyewe ya nini?
Sasa sister, unaharibu ndoa sababu gani?
Enda ukalipe salon basi. Si ulikuwa, si wewe ulikuwa hapo, enda ulipe salon.
Saroni gani nilipe? Sasa wacha kuniharibia ndoa.
Mimi sikuharibii.
Miaka 15 ipotelee bure sababu ya siku
Wewe ndio
Wacha
mbili.
kutaka kwako, si mimi.
kujaribu kujitetea. Msema kweli
Si mimi.
Sema ule ukweli.
imeshapatikana.
Si mimi.
Msema kweli ishapatikana.
Kusema ule ukweli.
Ulitokea wapi hata?
Sasa nashangaa ni kwani
Kwani ulikuwa mlevi? Ukipiga.
unajua.
Huku hata ni kama kumefungwa. Lakini wewe.